Yes, karibu tena kwenye kipindi chetu kizuri cha siku hii ya leo cha Amka na Bahati Njema. Ni kipindi chetu ambacho huwa tunakaa na kujifunza kwa habari ya namna gani maisha yanakuwa yanatuendea kila siku na vitu gani tukivifanya vinaweza vikabadili uelekeo wetu wa safari yetu kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa maana sisi kama wanadamu huwaga tunapenda maendeleo na tumeumbwa hivyo, na hamna mtu ambaye anapenda kufeli maisha. Lakini wakati mwingine kwa sababu tumekosa maarifa ya kutuongoza kwenye njia iliyo sahihi. Kwa maana kwa hivyo wanasema huwezi kubadilisha wapi hatima yako itafikia, lakini unaweza ukabadilisha uelekeo wako. Huwezi kuibadilisha Mikumi ilipo ukaipeleka Serengeti, lakini unaweza ukaamua kubadilisha uelekeo wako, badala ya kwenda Mikumi ukaenda Serengeti. Na hiyo yote inatokea kwenye kitu kinachoitwa maarifa. Kwa hiyo karibu tuweze kujifunza habari ya vitu viwili vitatu ambavyo vinaweza vikakukumbusha au wakati mwingine kukuongezea taarifa mpya ambayo hiyo taarifa inaweza kukutoa pale ulipo kuelekea kwenye sehemu ambayo unatamani kuwa kesho au kesho kutwa. Karibu sana tuweze kujikumbusha katika siku ya leo, na mimi mwalimu wako Faustine. Karibu sana. Kwenye vipengele vyetu vya nyuma tulijaribu kuona kwamba kwenye nafsi ya mwanadamu kuna parts ambazo zipo. Kwa maana unajua sisi kama wanadamu tumeumbwa tuna nia, sawa? Kwa maana nia yenyewe ipo kwenye kipengele cha nafsi. Ikimaanisha nini? Ikimaanisha mwanadamu ana mwili huu tulionao, lakini tuna roho ndani yetu, na ile roho imekuja kutengeneza kitu kinachoitwa nafsi. Kwa hiyo kama mwanadamu tuna vitu vitatu vya muhimu. Cha kwanza mwili huu, cha pili roho ambayo iko ndani yetu, na cha tatu ni nafsi. Sasa ile nafsi ndio ambayo inaongoza maamuzi ya mtu jinsi alivyo, ya roho yake pamoja na mwili wake. Lakini nafsi kama nafsi yenyewe nayo ina vitu vitatu ndani yake. Ina kitu kinaitwa will, human will. Hiyo maana yake ni nini? Nia au utayari wako. Lakini jambo la pili, ndani yako wewe kwenye nafsi yako kuna kitu kinaitwa emotions au hisia zako. Namna gani mambo yanavyotokea nje, una react namna gani kutokana na yale mambo yanavyotokea. Lakini jambo la tatu, tuna kitu kinachoitwa intellect, kwa maana ya mind, kwa maana ya ufahamu wako ndani ya fikra zako. Sasa vitu hivi ni vya muhimu sana kwa sababu ndio vinaamua wewe ni nani. Mtu jinsi alivyo haasiriwi na vile mwili wake unavyoonekana. Uzuri wa uso wake haumaanishi ndio uzuri wa huyo mtu. Kuna watu ni wapole sana lakini kitabia ni wakatili sana. Kuna watu ni wana sura ambazo ni za kikatili lakini maisha yao na tabia zao ni wapole sana. Ndio maana huwezi kumwangalia mtu wala kumjua mtu kwa kumwangalia tu, inahitaji uende mbali zaidi. Sasa tunataka tuangalie kitu cha msingi ambacho ni nia. Nia ndiyo kiongozi wa nafsi. Kwa maana gani? Nafsi kwenye vile vitu vyake vitatu, kwa maana ya mind ambayo ni intellect au ufahamu, lakini jambo la pili kwa maana ya emotions au hisia, zinakuwa zinaongozwa na maamuzi yale yanayofanywa na utayari wako. Wakati mwingine inawezekana ukawa na maarifa ya kufanikiwa, lakini kama hauko tayari kufanikiwa, huwezi kufanikiwa. Kuna wakati unaweza ukawa unapenda kufanikiwa, lakini kama hauko tayari kufanikiwa, huwezi kufanikiwa. Kwa hiyo yote haya yanategemeana na namna gani ambavyo uko tayari. Sasa vitu gani vinaathiri utayari? Yako mambo mengi yanaathiri utayari, lakini makubwa yako matano. La kwanza, kitu ambacho kinaathiri utayari wako ni malengo ulionayo. Kwa nini unaishi? Why? Ile why yako ndio inayoamua namna gani ambavyo wewe utayari wako utakavyokuwa. Lakini jambo la pili, promise. Kwenye ile why yako kuna promise gani? Kuna ahadi gani? Ukifanya kile kitu utapata nini? Na yenyewe inakuwa inaathiri ile nia yako au utayari wako. Jambo la tatu linaloathiri utayari wako ni namna gani unakuwa unakiri kile kitu, ile picha kuifanya iwe zaidi clear ndani yako, kwamba iingie ndani yako na kukuvaa wewe. Hilo ni jambo la tatu linaloathiri utayari wako. Lakini jambo la nne ambalo nataka tuliangalie leo ni matokeo. Je, matokeo namna gani yanaathiri utayari wetu? Iko hivi. Kuna wakati unaweza ukatamani kufanya kitu, lakini kile kitu kisipoleta matokeo huwezi kujisikia vizuri, na baadaye unajikuta ile nguvu yako inaanza kuisha, na mwisho wa siku unakosa nguvu ya kuendelea. Lakini ili uweze kuendelea unahitaji kupata nini? Kupata matokeo, kwa sababu matokeo yanapotokea, Suleiman anasema kitu kimoja cha msingi cha kwamba jawabu, yani haja ya moyo inapochelewa, moyo huugua. Kwa maana gani? Ile akili yako inapokuwa inafanya maamuzi ya nini kifanyike, huwaga inaachilia nguvu Ile nguvu inahamishiwa kwenda kwenye hisia. Hisia zinakuwa zinasubiria matokeo yaweze kutokea ili sasa yaweze kuleta hisia ya furaha. Ile hisia ya furaha inaleta tena nguvu kwenye nia yako na kujikuta unapata nguvu ya kufanya nini, ya kuendelea. Lakini unapotokea sasa matokeo yale ambayo ulikuwa unayatarajia ndani ya moyo hayajatokea, hisia zako zinaisha nguvu. Zinapoisha nguvu, ile nguvu ilitoka kwenye nia, kwenye utayari wako, imewekwa pale, imekuwa invested, lakini haijawa invested kwenye nia. Kwa hiyo unajikuta unakosa nguvu. Unapokosa nguvu, moyo unaanza kuugua, na wakati huo wewe hata ile hamu ya kuendelea inakuwa inafanya nini? Inaisha. Kinachotokea ndio ile maandiko anasema kwamba azimiae wakati wa taabu nguvu zake ni chache. Kwa sababu gani? Kwa sababu kabla ya taabu kuna nguvu ilitoka kwenye nia yako ukawa invested kwenye nini? Kwenye hisia zako. Sasa ile nguvu iliyobakia kwenye nia yako ndio itakayokupeleka mbele wakati wa nini? Wakati wa majaribu, wakati wa changamoto ile ile, kwa sababu ile nguvu iliyoenda kwenye hisia haiwezi kurudi mpaka matokeo yaweze kufanya nini? Yaweze kutokea. Kwa hiyo sasa lazima tujifunze namna gani ambavyo tunaweza tukazifanya hisia zetu ziendelee kuwa na nguvu hata kwenye wakati wa changamoto, kwa sababu nikwambie, changamoto lazima zije. Changamoto hazikwepeki, zenyewe zitakuja, lakini cha msingi sio changamoto, kwa sababu unaweza kukuta kwenye changamoto hiyo hiyo mwingine anakwama, mwingine anafanikiwa, mwingine anafeli maisha, mwingine anatoka maisha. Wote wanawezekana wakawa wamepanda mbegu sawa, yakaja mafuriko yakaondoa zile mbegu, mwingine anakata tamaa anarudi nyumbani, lakini mwingine anasema nakuja kupanda tena, anaendelea tena. Kuna kisa kimoja kilikuwa kinaelezewa kwa habari ya kule Marekani, kwa kuna watu walikuwa na store zao za kuhifadhi vitu. Baadaye ulikuja uliwaka moto, ulivyowaka ule moto ulisambaza na kuchoma zile store zote. Wale watu wakawa wamekula hasara za mahela, mabilions of money. Lakini wengine wakakata tamaa, wakasema hapa pana mikosi, hatuwezi tena kulima, wakaondoka kwenda kufungua store nyingine. Lakini mwingine akasema hapa japokuwa nimepoteza huu moto, naenda tena kupanda, naenda tena kujenga tena, naenda tena kurudia tena kufanya kile kile ambacho nilikifanya, lakini sasa hivi sifanyi tena kwa uchache, naenda kufanya kwa ukubwa. Nataka nitengeneze store kubwa kuliko zote kuwahi kutokea duniani. Na alienda kutengeneza, na kutokea pale akajikuta amesambaza store zake katika ulimwengu mzima. Lakini nini kilichowatofautisha hao watu wawili? Mmoja akakata tamaa ameondoka, na mwingine ameamua kurudi tena na kuendelea kujenga pale pale ambapo ndio baadaye pakaja kumtajirisha. Ni nguvu iliyokuwepo ndani ya nia zao. Ndio maana kuna mwingine unaweza ukamtukana akakata tamaa asirudi, mwingine ukamtukana ndio kama umemuita tena. Kinachotofautisha sio akili yao, kinachotofautisha ni nguvu iliyokuwepo kwenye nia zao, kwenye utayari wao. Na ndio maana unahitaji kupata matokeo ili yaweze kukupa nguvu ya kuzidi kusonga mbele. Kwa hiyo wanachofanya ni nini? Kwa mfano, kwa kuna mtu mmoja akawa anasema mara nyingi unapopanga malengo, usipange malengo tu ya muda mrefu, panga na malengo ya muda mfupi. Kwa sababu gani? Yale malengo ya muda mfupi yatakusaidia kukuongezea nguvu kidogo, ambayo itakusaidia wewe kuendelea mbele kwa ajili ya kufikia lile lengo kubwa. Kwa usiishie kuweka malengo ya miaka 10 peke yake, kwa sababu pia matokeo ni fuel, ni nguvu ya kuendelea kukuchochea kutaka kufanya zaidi. Kwa hiyo hakikisha unakuwa na malengo ya saa moja, una malengo ya siku, una malengo ya wiki, una malengo ya mwezi, kwa sababu yale malengo madogo madogo unapoyavunja hatua kwa hatua, unapolikamilisha moja, linakusaidia kukuongezea energy tena, ile cycle yako unaifanya inakuwa fupi ya mzunguko wa energy yako, ambayo inarudi tena kuboost nguvu ya nia yako kwa ajili ya kufikia lile lengo kubwa la mbele. Kwa hiyo usiweke tu ninataka kuja kuwa kununua gari baada ya miaka 10. Hapana. Wakati mwingine lazima useme kwamba kabla sijanunua gari nahitaji kiasi gani, nahitaji kiasi kadhaa. Kwa hiyo basi walau mwezi wa 10 niwe nimepata kiasi kadhaa. Unapoiona ile hela inakufanya wewe uone kumbe kuna progress unaendelea. Yale matokeo unayoyapata madogo yanarudisha tena ile nguvu, mzunguko kwenye nia yako, yanakupa hatua tena ya kusonga mbele. Kwa hiyo lazima uvunje vunje malengo yako. Unapovunja vunja malengo yako unakusaidia wewe kupiga hatua. Ndio maana watu ambao wana tabia kuahirisha mambo, mara nyingi ili kuwasaidia kisaikolojia, huwa tunachofanya ni kwamba tunamwita, tunamshauri kwamba bwana, kaa chini, panga malengo yako ya muda mfupi, panga lengo la saa moja, kwamba labda baada ya saa moja nataka niandike kurasa 2. Baada ya saa moja andika zile kurasa 2, ukizipata nenda kajipongeze. Anaenda anajipongeza, ile kujipongeza kunamfanya anapata nini tena? Nguvu mpya. Baada ya hapo tena tunampangia tena baada ya masaa mawili.
Lile lengo la masaa 2 anapolitimiza linamsaidia tena kupata nguvu mpya. Kwa hiyo mwisho wa siku anajikuta ndani ya siku amepata nguvu kurudisha mara tatu mara nne, ambayo inamsaidia kupanga malengo ya siku. Baada ya malengo ya siku akiyaweza, anaenda kujikuta malengo ya mwezi. Mwisho wa siku anajenga self confidence kwamba kumbe ninaweza na mimi. Na baada ya hapo sasa anajikuta anaweza kapanga malengo ya miaka 10 na akayafikia. Kwa sababu gani? Ndani yake ile nia yake imeshakuwa na nguvu. Kwa sababu kama una weak will, ile will yako itakuangusha hata kwa mambo madogo. Lakini kama una strong will, maanake itakufanya uendelee kupersist hata kwenye mazingira magumu yanayotokea ndani ya mwaka na miaka. Ndio maana hata Mungu anapotaka kukutrust kwenye mambo makubwa, lazima kwanza akupe mambo madogo ili upambane nayo. Lengo sio kwamba hakuamini kwenye mambo makubwa, lakini anachotaka ni kwamba ujenge nguvu ya kuweza kupambana na mambo makubwa. Lakini ile nguvu uipate kwenye mambo makubwa, unaipata baada ya kupambana na mambo madogo hatua kwa hatua. Kwa hiyo usidharau process. Process ni ya msingi kwa sababu kazi yake ni kukupa fuel ya kuzidi kupambana kwa ajili ya mambo makubwa. Kwa hiyo siku ya leo usipende tu kuishi kwa mambo makubwa ukatamani kwamba mpaka ufikie jambo fulani kubwa ndio furahi. Furahia kwamba umeamka asubuhi salama, umeamka on time, hilo ni jambo zuri. Lifanye liwe fuel kwa ajili yako. Furahia kwamba umefika kazini kwa wakati, hilo ni fuel, inakusaidia kuongeza kwamba kumbe wewe ni mtu smart. Furahia kwamba umetandika kitanda chako vizuri mapema, hiyo tu na yenyewe inakufanya kwamba ujione kwamba smart, ndani yako ile thamani yako inaongezeka. Furahia kwamba ulisema utakula mchana na kweli umekula, hiyo nao pia ni target, umefanikiwa, wewe pia ni mshindi, bado hujashindwa. Kama umeweza kula mchana on time, maanake utaweza kula usiku on time, lakini pia utaweza pia mwakani kujenga on time, kwa sababu kama unaweza vidogo na vikubwa utaweza. Kwa hiyo zile hatua kwa hatua za process usizidharau, ni za msingi sana kujenga fuel yako, na Mungu atakubariki sana. Endelea kusonga mbele, wewe sio mshindwaji, wewe ni shujaa. Na ukiendelea kucount zile hatua ndogo ndogo ambazo unakuwa kila siku unazipata, Mungu atazidi kupigania. Mungu akubariki sana. Mpaka wakati mwingine tena tutakutana tena pamoja. Ni mimi mwalimu wako Faustine Kunjumu, nakupenda sana. Enjoy your day. Ciao.